Ulivyofunga jana goli ambalo ni zuri, ulijisikiaje kwanza?
Nilijisikia furaha sana sababu ndo mechi yangu ya kwanza ambayo nimeanza first 11. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana kufunga ile goli na ndio goli ambalo limedumu mpaka dakika ya mwisho.
Clemence, umepata nafasi kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Young Africans cha kwanza. Mchezo wa ligi kuu, bao la kwanza, akaunti rasmi umefungua. Tutegemee kuona mwendelezo wa hichi ambacho umekifanya siku ya jana kitaendelea kwa michezo inayofuata?
Ya, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na naamini hiki kinaweza kikaendelea kama mwalimu ataweza kuniamini kama alivyoniamini. Kikubwa ndo hicho tu. Naamini mwendelezo huu utakuwa mwendelezo zaidi.
Kikosi cha Young Africans kina wachezaji wengi sana wazuri kwenye eneo la mbele. Wakati ambapo mwalimu anakupa nafasi kwa mara ya kwanza ya kuanza, alikuambia nini na wewe nini kilikuwa kichwani kuamini kwamba anakwenda kuperform?
Kikubwa mwalimu alinipa tu kuwa jiamini. Cheza kama vile unavyocheza, cheza kama kawaida, cheza kama unavyocheza mazoezini. Ndio maana nimecheza kama vile nilivyocheza, nimeweza kupata goli na kupata timu yangu ushindi.
Clemence, umetoka tu timu ya vijana na kwenda timu kubwa. Unaambia nini sasa vijana wenzio kuhusiana na wewe kupata nafasi kama ile?
Vijana wenzangu mimi nawashauri wapambane.
Swali la mwisho.
Kikubwa wapambane sana, wapambane, watoe jasho, sababu katika mafanikio ya mpira wa miguu lazima upambane, utoe jasho ndio kidogo utaweza kuona mafanikio.
Clementi, ndio sifa, tulia. Ndio sifa.
Swali la mwisho bwana wewe, na nini?
Sawa.
Muda mchache na kuelekea tena Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa point tatu ambazo tumezipata pale CCM Kirumba. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Kagera walikuja vizuri, walijiandaa vizuri, ushindani ulikuwa mkubwa, na tuwapongeze pia kwa changamoto ambayo wamekuja nayo. Wanaonyesha kuna improvement wako nayo baada ya mechi kwenda kwenye timu. Kuna timu ya vijana ambao waliweza kucompete vizuri na waliweza pia kutumia advantage ya fatigue ambayo tuko nayo kwenye kikosi chetu. Baada ya kurudi hapa leo, timu imepewa off leo. Hakuna mazoezi, hakuna programu yoyote, kila mchezaji kapewa off. Na muda mrefu wachezaji hawajakuwa na familia zao, hawajakwenda majumbani, kwa wamepewa off leo, lakini kesho asubuhi wataripoti pale Gymkhana kwa ajili ya session ya gym, na baada ya hapo programu nyingine zitaendelea.
Kuna ripoti za mchezaji yoyote ambaye ana matatizo au majeruhi baada ya mchezo wa jana?
Hapana, tunasubiri hiyo ripoti kuipata kwenye mazoezi ya kesho asubuhi kwa maana ya recovery. Daktari atugia ripoti yake. Kwa sasa hivi ni ngumu kugundua majeraha ya mchezaji immediately baada ya mchezo kuisha, kwa sababu tupata majeraha makubwa sana kwenye mechi. Kwa hiyo kuna injury nyingine ambazo unazipata baada ya uchunguzi kufanyika.
Mmetoa Dar es Salaam, mchezo unaofuata ligi kuu Tanzania bara pasina shaka ni dhidi ya Singida Big Stars. Ni moja ya timu ngumu sana ligi kuu Tanzania bara. Mipango ikoje kuelekea mchezo huo?
Kwanza ligi hii hakuna timu dhaifu. Timu zote ni ngumu na msimu huu umekuwa msimu wenye ushindani sana. Ndio maana kila mechi unaocheza ukipata pointi moja unasema alhamdulillah, ukipata goli moja kwa pointi tatu unasema alhamdulillah. Kwa hiyo Singida tunafahamu ubora wao. Wamecheza mechi na ndugu zetu hivi karibuni, mechi ilisha kwa 1-1 na watu waliona performance ya Singida kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo tunaamini haitakuwa mechi rahisi. Wana hao wachezaji wazuri, wana hao benchi la ufundi zuri. Kwa hiyo tunaamini inshallah competition ambayo tutaipata pia kwa Singida itakuwa kubwa. Lakini tunaendelea kujivunia technical staff. Unamuona professor. Professor, let's come and say hi to the journalist. Just 1 minute, just 1 minute, professor. Please, just 1 minute. Please, come on, professor. Come. Come, professor. Unajua wewe unajua boli na Watanzania wanataka wakusikie. Ehe.
What is translator? Subiri jamani. Oh. No, I'm sorry. I don't speak English. It's not good for me if you don't speak good English.
Ah, okay.
Sorry.
No problem, no problem.
Samahani jamani.
Sawa. Ali, tunataka kufahamu kwa kile ambacho kimetokea mkoani Mwanza. Kuna mengi ambayo yalifanyika, lakini tunataka kufahamu impact ya kile ambacho mlikiandaa kabla ya mchezo. Tuliona Mihogo Party. Aim ya kuanzisha ile kitu ilikuwa ni nini na imefanikiwa kwa asilimia ngapi na mlichokitaka kimetimia?
Yes, kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu Lengo mama kabisa ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya uongozi na mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu. Tupo kwenye mfumo sasa hivi wa kujisajili kwenye kidigitali kwa maana ya wanachama na mashabiki. Kwa lazima tuwe karibu na wanachama wetu na mashabiki wetu kuwapa elimu ya nini wanatakiwa wafanye ili waweze kujiunga na mfumo wetu. Lakini la pili ni kujaribu pia kuwaelimisha mashabiki wetu kuacha kuwa mashabiki wa matukio, wawe mashabiki wa timu, wawe mashabiki ambao wanaelewa moment zote tatu za football. Sio timu ikishinda basi na wao wanakuwa ndio Yanga sana, timu ikifungwa wana timu wanaisusa. Hapana, nataka tutengeneze kundi kubwa la mashabiki ambao wao wanauelewa mpira na wanaisupport timu zao kwenye nyakati zote, kwa sababu tukipata sare au tukitoka suluhu, ukitengeneza pressure kubwa sana kwa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, unaharibu pia focus ya timu. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa mashabiki. Sasa kukutana nao ndo kama hivi, tunaandaa vi activity kidogo kwa ajili ya kukutana nao pamoja, kuenjoy na kutoa hiyo elimu kwa mashabiki wetu. Tunaamini kwa kiasi kikubwa Mwanza wameelewa, na tunaandaa pia Dar es Salaam kuona tukafanya jambo lolote kwa ajili ya kukutana na mashabiki wetu. Tunawapa elimu waanze kuelewa mchezo wa mpira wa miguu kwa moment zake, na wajue hii timu ambayo imewapa furaha pale Tunis ndio timu ambayo wanatakiwa waishike pia hata katika nyakati ngumu zikija.
Mchezo wa jana dakika 45 mashabiki walisimama kupiga makofi, appreciation ya kile ambacho wewe ulikichagiza. Tutegemee kuona hizi appreciation zikiendelea kwenye michezo kadha wa kadha ligi kuu.
Hizi hazikomi ndugu yangu.
Okay.
Hazikomi, tayari tuna 46. Hivyo sasa hizi tunaenda kujadili sasa tutatoka mpongeze nani? Tunajadiliana hapa.
Mnakuja vipi basi kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Singida?
Ndio tunajadili sababu sasa hizi hapa bado mashabiki hatujajipongeza. Mashabiki hatujajipongeza bado. Kushabikia timu ambayo imecheza michezo 46 bila kufungwa ya ligi nao si jambo dogo ndugu zanguni. Wewe ungekuwa unashabikia Yanga wewe hata afya ingeongezeka. Lakini ndio vile tu. Lakini ukishabikia timu kama hii alafu michezo 46 haijapoteza, kwa hata mashabiki pia kuna namna ambavyo mnajisikia vizuri. Kwa hiyo najaribu ku arrange huenda na Singida mashabiki tukajipongeza na sisi wenyewe bwana. Sisi ndo mashabiki wa timu iliyocheza michezo 46 ya ligi bila kufungwa. Tujitofautishe na wengine. Sisi hatuna stress. Nini? Nimesema nini hapo? Stress. Sisi hatuna stress. Kwa hiyo kama hatuna stress, inabidi tujipongeze, tujitofautishe na watu wengine ambao wana stress.
Sawa, mwezi huu wa 11 ratiba ya Young Africans sio rahisi sana. Kuna michezo hapo katikati ambayo ipo mingi na ratiba itakuwa ngumu. Kuna mipango yoyote ambayo ni kwa ajili ya michezo hiyo unaweza ukatuchagizia kwa uchache?
Ratiba imekuwa ngumu toka tunaimaliza Oktoba, tunakuja Novemba na mpaka hata Disemba, ratiba ni ngumu sana. Na jana juzi kwenye mkutano na waandishi wa habari ambao Profesa Nabi na Cedric Kaze walizungumza, walikuwa wako open sana. Wao hawapo mbele ya waandishi kwa ajili ya kulalamika kwamba ratiba ni ngumu na nini, hapana. Wajaribu kutafuta tu uhalisia, lakini pia kulinda afya ya wachezaji wetu. Kwa namna ambavyo timu inaweza ikasafiri umbali mrefu alafu ikarudi ikacheza na mchezo mwingine without kufanya mazoezi, inaweza kuwa na athari kwenye afya ya mchezaji. Kwa hiyo walikuwa wajaribu kutoa hiyo message, lakini Young Africans hatukuwa hapa kulalamika kuhusu ratiba. Tutapambana na hiyo ratiba kama tulivyopambana kuanzia mwezi wa 10 na tukawa tunaokota alama tatu. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atuongoza na tutaendelea kushinda michezo yetu.
Sawa, Ali, nikutoe kwenye comfort zone yako kwa uchache.
Siwezi kutoka kaka.
Kwa uchache. Mchezo wa jana unakiri kwamba Kagera Sugar waliwapa game, ni jambo ambalo mwalimu anaweza kalizungumzia, lakini nataka kusikia na kwako pia. Taaluma ya uchambuzi unayo, elimu yako ya mpira ni kubwa. Tunataka kufahamu mchezo wa jana unakiri Kagera Sugar waliwapa game kweli kweli?
Kaka, wala haihitaji taaluma ya uchambuzi, taaluma ya nini. Ukiwa tu shabiki wa mpira wa kawaida utatoa heshima kwa Kagera Sugar kwa walichokicheza. Walikuwa na mechi nzuri, wala sio jambo la kuweka sijui utani au propaganda. Kitu kikiwa kizuri sifia.
Kiwanja kiliwaka?
Kilituathiri wote sisi na wao. Hatuwezi kusema kwamba tulicheza pekee, tuliathirika wote, sisi na wao. Kwa hiyo wanapocheza vizuri timu pinzani, tusiwe wavivu kutafuta sababu kwa nini mkubwa akapata shida. Tutoe credit kwa mpinzani ambaye anafanya vizuri. Kama Kagera anafanya vizuri tuseme. Yaani sio kwamba Yanga akishinda goli moja dhidi ya Kagera basi Yanga alaumiwe. Tuwasifie Kagera kwamba wamecheza vizuri na Yanga wameweza kucheza vizuri zaidi wakapata goli moja. Sisi Yanga tushavuka hizo level za timu yetu ikishinda goli moja tunaweka vikao. Umeona wa timu inashinda goli moja moja, vikao ni vingi. Mara dereva kawa dokta. Una nchi na mambo hii. Nisikia mtu anasema dereva wetu kawa dokta. Mambo magumu kaka. Kwa hiyo sisi tushavuka huko. Sisi mtu akitupa game nzuri tunampa credit yake. Kagera wamecheza vizuri na kila mtu kaona. Second half yote waliumiliki mchezo wao. Kwa hiyo wana deserve credit na hii inawapa moyo wao kuelekea kwenye maandalizi ya mechi inayofuata. Unajua msimu huu Vita ya nafasi ya pili ni kubwa sana. Kwa hiyo timu kama Kagera yenyewe nayo ikiwa inakuja kuja anataka kuleta ushindani kwenye nafasi ya pili, unaimotivate. Pale yupo hapakaliki pale. Leo anaweza kakaa Azam, akaja KMC, wakaja wale mabwana wengine wale, yani ile vita pale ni kubwa sana. Kwa hiyo tunazipa moyo timu nyingine huko chini, Kagera, Dodoma Jiji nao wakiweza kuamka waamke. Ile nafasi ipo wazi, waipambanie. Nafasi ya pili msimu huu haina mwenyewe, ipambaniwe.
Ya kwanza
Asha. Ya kwanza tena? Anauliza adhana msikitini, adhana hiyo kwa ajili gani kaka? Asha. Nafahamika bwana. Wewe uko na swali eh?
Baada ya mchezo wenzenu wanalalamika kuhusiana na fitness kwenye kikosi, kwa maana ratiba na ilivyokuwa. Na ninyi mna changamoto hiyo ya ratiba kuwa back to back, lakini fitness hamlalamiki kama ambavyo wanalalamika wenzenu. Nadhani ninyi mnawezaje kureserve hili?
Nani kwanza analalamika?
Simba mashabiki zao baada ya mchezo walikuwa wanalalamika na wakitaka uongozi upate kocha wa fitness.
Sasa kama ni masuala ya Simba wanalalamika wanataka kocha wa fitness, pelekee hilo swali Babla ndugu yangu.
Kwenu ninyi kwenye hili la fitness hasa kwenye
Sisi hatujalalamika. Sasa sisi nazungumzaje maoni ya mashabiki wa Simba shekhe?
mnawezaje kuhimili hili la fitness?
Sasa hapana. Sasa hatujawahi kulalamika. Sasa kwa yani kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo sisi swala maoni ya wao wakiwa wana mambo ya mavuruga, usialete kwetu kaka, wapelekee Babla, si yupo ofisini kwake. Muulizeni kwa nini Mwajidi dereva kawa daktari. Muulizeni. Siulize mimi bwana. Swali ya maisha eh?
Sawa sawa.
Basi nashukuru sana bwana ndugu zangu.